Zile familia ambayo wanapata chakula ama wanakula kwa sababu ya watu ya boda ni wengi sana, na tunawapenda na tunataka kuencourage wale wa vijana wetu ambayo labda hawana kazi waingie boda industry, because tunaona watu wanaendelea na maisha yao, familia yao wanaendelea vizuri. The first time we experience mambo ya insecurity, na tukachambua kabisa. Mimi nikakaa na hawa ofisa kabisa, nikauliza nini inafanyika hii town. Mimi najua tunajuana, kila nyumba tunajuana, hata mtu nalala hotel tunajua huyo ni nani. Sasa nikagundua ya kwamba kumbe hii town yetu inaendelea kupanuka, na ukiangalia wakati ya insecurity inakuja wakati tuko na watalii wengi pale Mara, wakati tunavuna ngano yetu, tunavuna mahindi, wale wakora wengine wanakuja, na ni watu ambao wametoka mbali. Kweli ama sio kweli? So mimi naomba nyinyi, kwa sababu hii town yetu haiwezi kuwa mzuri kama sisi hatuwezi shirikiana. I tell you, hao officers hata tukiweka 100 hawa wa security ndio wanaweza kutusaidia, lakini nyinyi watu ya bodaboda, nimesikia hapa, hata hapa mko na department inaitwa security. Sasa hiyo department, si hiyo department ndio mimi nataka kushikanisha na county commandant, alafu muwe mnafanya kazi pamoja, mtuambie hii shida iko wapi. Sasa wacha nione watu ya Narok, wale ambayo wanajaribu kuleta ukora kutoka mbali, ya kwamba tume organize ourselves na hawa hii security team, KPR, wale wa county government, iko snipers, na ni wale watu ambayo wanatembea bila nguo ya uniform ya serikali, wanatembea, wanaingia hiyo mambo ya pahali mnakunywa bia yenyu, hata hao wanakunywa na nyinyi, lakini wanachunguza wewe unafanya nini, ukitoka hapo unafanya nini. Lakini kwa tukitaka kumaliza hawa, ule mtu unapeleka, hata wewe chunguza hiyo mtu aina gani.